Shalom, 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 shalom mwana wa Mungu. Wakati huu ni wakati mzuri ambapo nafikiri tupate wasaa wa kujifunza vitu kidogo, sababu lengo letu ni moja, kuhakikisha kila mtu anamjua Mungu kwa namna ambavyo Mungu anataka ajulikane. Na unajua haya mambo yanayomhusu Mungu ni mambo ambayo yanahitaji tafakari. Some Biblia ili Roho Mtakatifu aweze kukufunulia vitu kadha wa kadha. Sasa ngoja nisogee ili niweze kushare na wewe mambo kadha wa kadha. Na nitataka nizungumze habari ya majaribu, kwamba kila jaribu unaoliona leo limempata mtu na halitoki ni kwa sababu kadha wa kadha. Lakini moja ya sababu ni watu kutokujua kwamba kila jaribu lina mlango wa kutokea na lina mlango wa kuingilia. Lakini watu wengi wamekalili kwamba kuna mlango wa kutokea, lakini hawajui kwamba kuna mlango wa kuingilia. Hasa nitasoma na wewe kwenye kitabu cha nitasoma leo kwenye kitabu cha Luka, ile Luka sura ya 22. Taanzia hapo Luka sura ya 22. Ule mstari nitasoma ule mstari wa 40 peke yake. Luka 22 nitaanza kusoma mstari wa 40 peke yake. Nitasoma katika jina la Yesu. Imeandikwa, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Huyo ni Yesu. Alipofika mahali akawaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwa hiyo neno ambalo naomba ulipigie mstari, msiingie majaribuni. Neno msiingie maana yake ni kuingia. Amen. Neno msiingie maana yake ni kuingia mahali. Na kama kuna kuingia maana yake kuna mlango wa kuingilia. Ukisikia anasema msiingie, maana yake kuna mlango wa kuingilia. Na hili neno hapa Bwana Yesu amelisema ni kama tahadhari. Ni tahadhari kwamba ombeni msiingie majaribuni. Maana yake mko kwenye hatari ya kuingia majaribuni. Maana yake majaribu yapo tayari. Kwa hiyo badala ya mtu kupambana nayo unaweza ukajikuta unaingia. Sasa kitu ambacho napenda kukwambia, kama kuna kitu ambacho unahitaji leo kupambana kuliko kawaida, kupambana kuliko kawaida ni kuhakikisha huingii katika jaribu. Maana yake kuhakikisha huingii ndani ya jaribu, kwa sababu kuingia ndani ya jaribu na wewe unafanyika kuwa sehemu ya hilo jaribu. Na ukiingia ndani, kama unavyojua sasa, ukiingia ndani unaweza usitoke kabisa. Ukiingia ndani hautaona mlango. Ukiingia ndani unaweza ukafungiwa na hilo jaribu. Let's say huna fedha, badala ya kupambana kutafuta kujua kwa nini huna fedha, wewe unakaa unalalamika kwamba fedha hakuna. Unakuwa mmoja wa walalamikaji, utafuti majibu. Huko ni wewe kuingia ndani ya jaribu. Kwa hiyo huwezi kutoka unless otherwise aje mtu akutoe. Sasa wengi leo wamekariri kwamba kwenye kila jaribu kuna mlango wa kutokea, kitu ambacho sio cha uongo, maana imeandikwa jaribu alikuwapata ninyi. Ila tena naomba ni usome huo mstari ili ujue huo mstari maana yake ni nini. Naomba nisome huo mstari ili ujue huo mstari maana yake ni nini.
Huo mstari unapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Tufike hapo tuangalie huo mstari maana yake ni nini? Je, ndivyo ulivyokusudiwa? Tusome hivyo au ndivyo ulivyokusudiwa tukalili hivyo? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Bwana, mstari wa 13. Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 imeandikwa. Tuko pamoja? Tumefika wote? Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo mlango wa kutokea utafanywa na Mungu. Atafanya, sio upo. Mungu atafanya. Sio kila jaribu ni la mlango wa kutokea. Na nisikia vizuri? Mungu atafanya mlango wa kutokea. Atafanya mlango wa kutokea. Kwa nini atafanya mlango wa kutokea? Ni kwa sababu utakuwa umeingia ndani ya jaribu. Sababu majaribu haya yanakuja kwa vipimo ili tupambane nayo. Alikuwapata. Jaribu linaruhusiwa kutupata, lakini sisi haturuhusiwi kuingia ndani yake. Linapotupata ni sehemu ya sisi kupambana ili tuweze kulishinda, tuvuke kwenda katika level nyingine. Amen. Tuvuke twende katika level nyingine. Sasa kwa bahati mbaya leo watu wengi tumebaki katika majaribu muda mrefu kwa sababu tumekubali kuingizwa ndani ya majaribu na tumefungiwa ndani ya majaribu. Jaribu limekuwa sehemu ya maisha ya mtu. Ndiyo hatari iliyopo. Kwa hiyo ukiwa ndani, ndiyo Mungu anasema atafanya mlango wa kutokea. Lakini ukweli ni kwamba alishaonya Yesu kwamba ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ina maana kama utapambana kuomba sasa, huwezi kuingia katika jaribu, maana yake Mungu hana sababu ya kufanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo kama kuna jambo la msingi ni kupambana tusiingie katika majaribu. Hebu tusome kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na mstari wa 15 imeandikwa, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza. Ikiwa unajua wewe umeingia katika jaribu, lazima ujue uliingilia wapi. Lazima ujue. Maana tamaa ni mlango. Tamaa ikakufanya uwe mwizi, ama uamue kuuza mwili wako, ama uwe muuaji ili upate cha kupata, baadaye unaingia katika shida. Sasa hapo, ili Mungu afanye mlango wa kutokea, ni lazima wewe ujue kwamba uliingilia wapi. Mbaya zaidi, mtu wa Mungu, umesahau mahala ulipoingilia kwenye ile jaribu lako, uliingilia wapi. Hii ndio sababu mpaka leo upo hapo ulipo. Sasa hebu kumbuka uliingilia wapi. Na kama haupo kwenye jaribu, hakikisha uingii ndani ya jaribu. Acha jaribu likupate, upambane nalo, uvuke kwenye level nyingine. Lakini usikubali jaribu likupate na wewe uingie ndani. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Mungu akubariki.